Karibu ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV. La hasha, acha nikwambie kwamba hili ni shirika la wakina mama ambalo linaitwa Bucket of Love Ambassadors, Mbegeti za Upendo. Ni shirika la wakina mama ambalo wamama waliishi hapa jijini Uvira na wako sasa hivi wanaishi Ulaya, sehemu kwa moja wanaishi Alemanya, Belgique, Italy, wengine wapo Uingereza. Ni shirika hilo linahusika na masuala ya kusaidia wajane, wasiojiweza, walemavu. Pia kutokana na hali ya mafuriko ambayo imetokea jijini Uvira, pia wameamua kuguswa na hili janga, ndio kwa maana wao vile vile wamejitoa kusaidia wahanga ambao walikumbwa na mafuriko jijini Uvira. Na hapa harakati za misaada zinaendelea. Kwa hiyo sitakuwa na mengi sana kukwambia ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, baki pamoja na mimi ili uendelee kushuhudia harakati za misaada, wahanga ambao wanapokea misaada kutoka nje. Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, harakati za ugawaji wa misaada zinaanza. Kama unavyopata kushuhudia hapa, kuna mafuta, kuna sabuni, mchele, maharagi, chumvi na sukari. Akupae ndogo leo, kesho atakupa nyingi. Licha chakula ni kidogo, tumshukuru Mungu kwa kuwa kimepatikana, maana kuna wengine wanalala hata siku tatu, mbili, tatu, hawajui kipi watakula. Ila leo kuna mtu, shirika hili la kina mama Mbegeti za Upendo ambazo ziko nje ya nchi, wanapatikana huko Maulaya, wameamua kabisa kuguswa na hili janga ili kusaidia watu ambao walikumbwa na mafuriko. Chakula ndo hichi hapa. Harakati zinaendelea, sio kingi sana, ila kutokana na hali ambayo ipo, vile vile wamepata kile kidogo na wameamua kusaidia watu, ni jambo la heri sana, na Mungu awazidishie kila la heri. Basi ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, shuhudia harakati za misaada zinaendelea, twende sambamba.
Tunazungumza kwamba hii hali imefikia sisi, hakuna mwali ipenda, ni ame imefika, na Mungu akatuhifadhi tungali, na ni yeye tena tegemeo letu, na ni yeye tena ana maisha yetu ya huko mbele. Sasa hii shirika yetu ya wamama wanayoitwa Mbegeti za Upendo, nayo inaleta upendo wa Mungu kwetu, na hii nusu tunayopata itusaidie kukula hizi siku mbili tatu, ili tuendelee tuangalie vyenye Mungu atafanya tena kesho. Sasa hapa tutakuwa tutaita mtu anakuja. Unajua ni watu kama vile 20 wenye walifanya kama mchango wao.
Namshukuru Mama Tabita yuko Londres kumsaada litutumia sie wajane wasiotambua, tulikumbwa na mai na basi.
Asante sana mama, asante sana. Tukiwa na mtu wa pili ambaye amepokea msaada, shukrani zake ndo hizi.
Mama Safi, nashukuru sana andumira vyokulya. Mungu ambariki.
Asante sana. Ni mtu wa tatu kupata msaada, na ufahamu kwamba Uvira kuna kabila nyingi ndugu mtazamaji, kabila zipo nyingi na kila mtu anaongea lugha tofauti about na Kiswahili. Mtu wa tatu kupokea msaada.
Nakanya mama Jidi umsaada umatutumina mwakole manga uyanga etwangaiya na mwatuengelecha twatenda mwakole lunge mwakole ubarikiwe. Amen.
Nasima bwenene kongwa kindu mwatutabala kwe sana mama aluma kongwa mwingi twashukuru bwenene kukazi mwatu kengera tukoya bazee kwa kunutaki tubishobozi. Asante.
Naitwa Furaha, nikipokelea tate yangu Uda ako mzaifu. Namshukuru Ivone kwa msaada alitutumia, Mungu ambariki.
Harakati zinaendelea za kupokea misaada.
Mama obulo ruhumire ehire isungu nugwere bulyalo kwiruma karali mashara. Ubonire bwenene bwenene mwa Mungu, Mungu abarabale omunda mwajire, Mungu akazi kabarabala. Basi.
Asante sana ndugu mtazamaji, lugha ziko nyingi sana hapa jijini Uvira, kabila ziko nyingi, kwa hiyo utapata kusikia shukrani za kila mmoja ambaye anaendelea kushukuru mama hao. Asante kupokea msaada. Lengo la shirika hili ni kusaidia wamama wasiojiweza, yatima na wajane. Mama, shukrani zako.
Namshukuru Mama Elena sana kwa kutupatia msaada kidogo na.
Jewe musikanze Lydia, turashimye Imana iguhezagire, ikongerereza imigisha aho wakuye n'aho vyavuye hose, n'abo watumiye izawadi umugisha ibongerereza imigisha. Turashimye cyane ibyo watumye byose byadushikiriye, nta n'umwe abuze. Imana ikongerereza imigisha n'abo watumiye izawadi, Imana ibahezagire. Amen.
Nashukuru Mama Fatu kwa msaada ambao umetutumia kweli. Mungu awabariki sana na awazidishie. Merci sana kweli, muwe na hiyo hiyo roho ya upendo. Asante.
Asante.
Oh, tunaona napokea msaada kutoka kwa mama Tetine. Antuka Mwenyezi Mungu akubariki, uendelee na hii roho ya mapendo ya hivi, kwa kuona kama sisi yatima wako na kama vile wajane gisi tunachiwa, tunapoteza wazazi, tunapoteza na watoto. Hapa saizi mke wangu amekufariki na mtoto ameenda na maji na vitu vyote nyumba. Hapa hivi gisi niko hapa, nina nguo tu moja hii, niko enda kumtoni naoga, kisha kuoga inakauka njoo mimi navaa. Nawashukuru kwa hii eneo mnafanya nyinyi wandugu ambao mko nje, msichoke, na wale ambao hawakupata nguvu ya kutusaidia, Mwenyezi Mungu aendelee kuwasukumia tena nao baraka nyingi na nguvu, ili nao wapate kutushughulikia siku zingine kama vile inavyostahili mbele yako.
Na swali la mwisho ndugu, nikuulize, mke wako amefariki, amekuacha na watoto wangapi? Na huko ulipokimbilia Garantini unaishi vipi na familia ambayo uliachwa na mke wako?
Mke wangu ameniacha na watoto wane, na hapa sasa niko ndani ya masomo, ndani ya darasa kule ndani ya Pentecoste ya Methodiste, njo kwenye naikala, tunaikala pale, tunalala tu njo vibaya, maimbu hatuna hata chandarua. Okay, maisha tu ya hivyo hivyo tu.
Usivunjike tamaa, muombe Mungu, Mungu ndio muweza yote. Asante kaka.
Asante, naendelea tu kutia moyo juu.
Asante sana.
Nashukuru sana kwa Mama Belinda kutuasiste kujanga la mafuriko yenye tulipata. Tukweli tulibomokewa na manyumba, vitu yote vikaenda, lakini tunamshukuru Mungu juu tulibakia tuko wazima. Sawa.
Asante sana.
Mami Irene, nakushukuru sana, Mungu akubariki kwa kazi unayotutendea. Kwa kweli na mimi nilibomokewa na nyumba, mafuriko ilikuja, nyumba ikabomoka. Lakini tunashukuru Mungu kwa haya mnatutendea sisi, na muendelee mshinge choka. Na muwe mnatuombea Mungu sana, sababu huko kwetu hatujue kama vitaendelea namna gani. Mvua inanyesha kidogo binaharibika, hata ikiwa iko mvua ya mingi. Kumbe muendelee kutubariki na kutuombea sana, na sisi tumuombee mweye ambayo mnatukumbuka. Hatutaacha kumutia mikononi mwa Bwana. Mungu azidishe pahali panatoka hii tena aongeze ingine, siku ingine mtutumie.
Amen.
Amena.
Amen.
Tunaenda toa shukurani za dhati kwa Madame Elise kwa kazi ambao walifanya kwa sisi hapa ambao tulipata janga la mafuriko. Mungu aendelee kuwasaidia na hii upendo isishie hapa, hata kwa wengine wazidi kuwasaidia kama walivyo tusaidia sisi ambao tuliathirika hapa nchini Kongo mu vile ya Uvira.
Asante sana.
Asante sana.
Mama Lisa, mimi nakushukuru sana sana kwa makuna maajabu yenye mnatufanyizia sisi wasinistre wa hapa Kongo mvile ya Uvira. Tunateswa sana na vita tulipata ajili ya mafuriko ya maji, lakini mnatusaidia na vitu yote gisi mulituma kwa watu mliotumia, na sisi tulipata. Na msiendelee, msiachilie upendo hapa, muendelee na upendo hadi gisi Mungu atasaidia. Napiga asante.
Asante sana.
Namshukuru Mama Wivine kwa msaada ambaye ameileta kutoka Londres.
Kwa mafuriko ambayo tumeipata hapa Uvira. Mungu aendelee kumbariki, aendelee na hii hero.
Asante.
Na mimi Sara nashukuru Mama Marlene mwenyeko converti kwa msaada kidogo umetutumia, nimeipokea, najua watoto watafurahi. Penye huko Mungu akubariki, na hiyo confinement itafika tu mwisho, Mungu atasaidia.
Maombi yako Mungu amesikia pia. Asante.
Nakanya ubumuchi bwabi aba lombaka twacha anya msaada wobo wandomena. Nashukuru lombaka tuli magumu bino twaishi masomo numba chakile na make na luno lusuku twacha anya msaada wobo watuma twasokelwa lele manka nokilele litombela Mungu okilele yombela ine Mungu. Amen.
Asante.
Namshukuru Papa Pasta Eme kwa msaada ambao anatutumia kwa majaribu nayotupita huku Uvira.
Asante.
Asante sana dada Arieti, tunashukuru kwa hii msaada kidogo tuliopewa na Mungu aweze kuwabariki sana. Merci.
Okay, asante.
Mimi Yese Aluba nashukuru sana Mama Dimanche kwa kupata kututumia msaada hiyo kwa wakati ambao tumepata mafuriko hapa Uvira. Ni kweli tulipoteza vitu mingi nyumbani na hivi tunaishi maisha ya magumu sana. Nashukuru kwa yote ambayo umefanya.
Asante, asante mzee. Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, baada ya kumaliza na akina mama akina baba ambao walikuja kupokea misaada na wakatoa shukrani zao za dhati, basi kuna msimamizi ambaye ana present shirika la wakina mama hapa jijini Uvira. Mengi na zaidi atapata kutueleza yeye. Tuambie kiufupi mama kuhusu shirika hili la kina mama.
Ili shirika linaitwa Mbegeti za Upendo. Wamama hao wakianza hilo shirika walianzia huko nje, wakajikusanya wakasema kweli hatuwezi kubakia vile ina persi. Njo bakaanza kuunda hicho kitu, bakakuwa banasaidia watu, banasaidia nchi mbalimbali, hata Burundi kisi tunavyosema hapa, na Burundi kumefika deja msaada pale Katumba kwa watu waliofusika na maji. Hawaangalie yani nchi gani kwenye wanasikia tu kuko shida, wanakuwa tayari kusukuma. Na Katumba deja walishapata nchi ya Burundi, na si Kongo leo tumekuwa tayari kupata hii msaada kidogo, lakini tumeifikisha gisi ilivyofika na watu wamefurahi sana, na tutaendelea tu kuwasaidia kwa sababu ndio kazi yetu, tumejitolea kusaidia watu wasiojiweza, wajane, mayatima na wamama wazee sana na wenye kupatwa na shida mbalimbali.
Asante sana kuhusu masuala ya ugawaji wa chakula, maana wahanga ni wengi sana ambao wamekumbwa na matatizo hapa jijini Uvira, na hawa bado ni wadogo kama wewe mkaji hapo Uvira, unajua chochote ambacho kitokea hapa jijini Uvira. Je, mtaendelea kusaidia watu wote kwa sababu ni shirika ama vipi?
Mbo sisi hatuwezi weza kusaidia watu wote kama vile guvernema, hata guvernema mara kwa mara inashindwa, lakini mara kwa mara tuna cible wale watu wenye wako vulnerable sana na wenye pengine wakati fulani wengine walipita hawakukuwa kwenye liste kupata chochote, ndio tulikwenda tunachagua kidogo kidogo juu tuangalie hali ya gisi wale wachache kwanza watapata kufuatana na pato yenye tulikuwa nayo. Juu hatuwezi kuwa na gisi ya kusaidia watu wote kama vile guvernema, hapana, hatuwezi tukaweza.
Wanakutazama watu huenda wasije wakupigia hata simu, wewe wanakuita tena mama sijui nani. Labda wanataka wajue jina lako unaitwa nani?
Ku Ani Echa, mke wa mchungaji Echa, Pastor Echa anajulikana sana.
Mengi na zaidi, mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, nimesimama mbele yangu ikiwa kuna mama hapa pembeni mwangu. Kwa mengi na zaidi atajieleza yeye ni nani na ni nani pia kwa kina zaidi.
Mimi ninaitwa Kashindi Mlasi Francine. Ninakuja hapa kwa niaba ya masite zote za Uvira wa Sinistre tulioguswa na maji ya mtoni.
Na maana wewe ni kiongozi.
Ndiyo, kati ya waongozi wa moja.
Neno basi, unatuambia nini wewe kama kiongozi?
Naambia shirika ya Mbegeti za Upendo, Mungu awasaidie, maana tumeguswa sana na kihama kisichojulikana na ulimwengu. Petetre Mungu yeye peke ndio anaweza kutusaidia na yenyewe. Na mali walipo kule Ulaya wazidi kutukumbuka. Tumekimbia wengi, wamepoteza watoto, wamepoteza waume, wamepoteza wabibi, wengi hawana viato, hawana manguo, hawana mashuka na hawana hata manyumba. Tumepoteza vitu vingi sana. Tuko mwali mubaya sana, na tangia tulianza ishi mkambi, ninawaza washirika tu ndio wanatusaidia saidia, kila shirika nusu nusu kama vile nao walifanya. Na kwa hiyo Mungu awasaidie, Wazidi kuwa na hiyo moyo wa upendo bila ubaguzi wa kabila wala rangi. Kitendo walitufanyizia hapa wa kutuchagua kupitia Mama Ani Echa, hakuchagua kabila ya mtu, waliita watu wote tu, na tunashukuru kwa ile kidogo yenye alitupatia. Ikiwa kuna msaada ingine, ninaweza kusema kwamba wampatie tena Mama Echa, Ani Echa, juu ni mama mwenye iko na roho ya huruma. Mwingine angikamata anajikulia tu na anashiba na watoto wake na bila kuhangaikia watu wengine.
Pole na Mungu akubariki.
Asante sana.
Tumemaliza mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV. Hapa ndipo tumefika mwisho. Naitwa Rashid Lusambo Brino, kipindi kilikuwa kinaongozwa na director Musa Abema Charles. Hayo na mengine, ndugu mtazamaji, tukutane siku nyingine, bye.